Since 2013 serikali zote zimetengenezwa na Jimmy Wanjigi.
Yes.
Hata hii ya Ruto Jimmy Wanjigi alikuwa ndani.
Mwenye dola
So system ambayo watu wanasema Ruto, system ni Jimmy Wanjigi.
hapo
Tuko na system ya kutoa Ruto. Mtu asikudanganye. Na kama unataka kujua kwa nini Jimmy akizungumza mambo ya uchumi na mambo ya deni huwa anashikwa, si ujiulize swali kama hiyo.
anashikwa, anashikwa kwa nini? Kwa nini?
Yeye sio mwanabunge, hajaongea mambo ya uchochezi, lakini anaandamwa kwa sababu Jimmy anajua capacity ya Ruto
Kabisa kabisa, yes,
na tulishalipa deni. So Ruto anaenda nyumbani kwa sababu tuko na system.
hapo
Muda sikudanganya hapa.
home direct.
Ruto wakati mtu wote atasimama, aidha ni Matiang'i ama Natembeya ama Maraga, tutakuwa tumekanyaga milioni 10 chini sisi tukianza na yeye.
Yes, yes, kabisa kabisa, hapo umeongea, hapo umeongea
Wakati ako na milioni 1, sisi tuko na milioni 10. Yeye atatushinda wapi?
kabisa. Hakuna.
Kama ni resources tuko nayo, kama ni ujuzi tuko nayo. Ni sisi vijana tumesomea mambo ya IT na tuna kazi, na sisi ni agent.
IT tuko na jenzi hapo, hapo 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 hapo, hatuwezi
Sasa kama sisi ni agents, so una expect sisi tupee Ruto kura? My friend, mahali amepata nilisema mahali amepata 1,000 anapewa 100, tunachukua 900.
na kiiba tunaiba
Akipata 10,000 tunapea 1000, tunachukua 9,000. Hiyo ndio system.
hapo, anaenda
Ruto lazima ajue kwamba anacheza na watu ambao ni hatari hapa Kenya.
kabisa.
Hatuna kazi, tuko jobless. Then kazi ya uchaguzi imetoka. Alafu tunajua huyu ndiye atatukolea. My friend, tunaiba Ruto.
Yes,
Na tunamuiba ndio tunatuma nini Supreme Court. Enda. Baada ya Supreme Court tunampea another 30 days, tunamngoja. Kama anaweza peleka petition na ICC, apeleka ICC.
na sisi
Tungoje tena ICC amalize kesi arudi. Tutashinda Ruto kwa njia yote.
asubuhi asubuhi
Mimi nataka kuambia uchumi mwaka 2025 ndio maana hata hujaoa. Tukitaka kujenga uchumi mwaka 2027, we need somebody like Jimmy.
Wanjigi.
Akae chini, tuzungumze Jimmy. Jimmy atuambie ya kwamba serikali inafaa kuendeshwa hivi. So nataka kuambia Natembeya, niambie Matiang'i, niambie Maraga, niambie Mheshimiwa Kiaru Ndindi Nyoro, niambie Profesa Babu Owino, wakae chini na Mheshimiwa Jimmy Wanjigi the businessman, wapange mikakati ya uongozi wa taifa la Kenya.
Yes, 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 yes. Ehe. Jimmy, Jimmy, Jimmy.
Babu Owino! Ongili oye!
Wewe, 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 wewe.
Babu! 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 Kwa sababu hii Kenya, mimi nataka kusema kitu moja, wengi hawajui.
Eh.
Unaona hii deni ambayo tunalimbikiziwa?
Yes.
Tunalimbikiziwa kwa sababu deni ya ujinga wa hizi.
Yes.
Deni ilishalipwa na Jimmy amejua deni tulishalipa. Ndio maana nikisema Jimmy lazima tushirikize Jimmy kwa serikali.
Hapo! Hapo.
Hata tuchague nani without Jimmy Wanjigi, wale watu ambao wanajua uchumi, my friend, tunafanya kazi ya bure.
Haiwezi. Kabisa. Kabisa.
Tunafanya kazi ya bure.
Kabisa.
Saa hii tuko hapa, tafadhali. Saa hii tuko hapa, Kenya imekwama. Ruto anakuambia 60% analipa deni.